Oh yes, T GUN Toz ni kijana ambaye amebukia kutokea pale kwenye shindano la kusaka vipaji BSS ambao liko chini ya Madam Rita ama chini ya kampuni ya Benchmark Production, au sio? Yes, tulianza kumuona huko na akaweza kung'aa kwa staili yake ya kurap na kufanya muziki wa hip hop kuwavutia watu wengi sana, wakamfahamu kama T GUN Toz, lakini baadaye akufanikiwa kuwa mshindi kwenye shindano hilo, lakini akawa amepotea kidogo, akaja kuibuka baadaye akiwa chini ya Chief Godlove, moja ya wanamitandao maarufu ambao wapo nchini Tanzania na wanasapoti baadhi ya vipaji. Tuliona alisapoti kipaji cha Pipi Jojo, yes, lakini baada ya hapo akawa ameshindwana, tukamwona T GUN Toz ama alikuja kwa jina la Scorpion, lakini na hivi sasa yuko na mwanadada mwingine tena anamsupport. Lakini baada ya Chief Godlove kumtambulisha mwanadada mpya, T GUN Toz ama Scorpion, ni kama vile alitolewa, alianguliwa na yakawepo malalamiko kutoka kwake, na tumesikia interview za hivi karibuni akilalamika kupokonywa akaunti yake ya YouTube ambayo tayari alikuwa nayo, haikuwa haihusiani kabisa na kampuni ama rebo ya Chief Godlove. Yes, kupitia mtandao wake wa Instagram kijana huyu kutoka kule nyanda za juu kusini na Sumbawanga huko ndiko ambako amezaliwa. Andika mkeka mrefu sana akiomba msaada ama akiomba Chief Godlove aweze kumwachia akaunti yake ya YouTube na aweze kuendelea na mbanga zake za kimuziki kupitia akaunti hiyo, kwani akaunti hiyo ni ya kwake na ameilea kwa miaka mingi sana mpaka kufikia hapo. Unaona bana? Okay. Yes, na hii ni barua ya wazi kwa tajiri Chief Godlove, ndicho ambacho amekiandika hapa, na mimi nitasoma kama ambavyo imeandikwa. Nitegee sikio. Anasema, nimeamua kutumia njia hii kukufikishia ujumbe huu kwani WhatsApp na Instagram sikuoni, umeniblock. Kwanza nakushukuru kwa nafasi na muda uliowekeza katika safari yangu ya muziki. Kwa hilo Mungu akubariki. Tulianza kwa maono makubwa na makubaliano kwamba tungejenga brand yangu pamoja. Kwa kuamini maono hayo, nilikubali kukabidhi usimamizi wa akaunti zangu za mitandao ya kijamii na kufanya maamuzi makubwa, si kwa ajili ya maisha yangu tu, pia kwa ajili ya mkoa wangu Rukwa ama Sumbawanga. Lakini pia YouTube channel yangu ilihamishwa kwenye email bila idhini yangu kwa ahadi kwamba iko sehemu salama, lakini baadaye mambo yalibadilika. Muda wa kusaini mkataba ulivyo Anasema muda wa kusaini mkataba ulipofika, mawasiliano yakawa tofauti na hatimaye ukaposti mtandaoni kuwa mimi sihusiani na lebo bali unanisapoti tu. Nilipouliza uliniambia niendelee na kazi na nisingeweza kuendelea na kazi pasipo mkataba. Niliomba kurejeshewa YouTube channel yangu, sikupata majibu, hatimaye uliniblock. Leo sina ombi lingine zaidi ya kuomba YouTube channel yangu irejeshwe kwenye email yangu. Nilitengeneza imani kubwa kwa mashabiki zangu walio subscribe channel yangu ili kunisupport. Biashara si uadui, wakati mwingine ushirikiano unaweza kushindikana kwa sababu mbalimbali, lakini naamini kila jambo linaweza kumalizika kwa amani, heshima na haki kwa kila upande. Mimi sina mali, sina nguvu, sina baba, sina mama, wala uwezo wa kushindana na mtu yeyote. Nilicho nacho ni ndoto yangu, kazi yangu na imani yangu kwa Mungu. Kwa heshima kubwa, naomba unirudishie YouTube channel yangu, kwani haina kazi yoyote tuliyofanya pamoja. Yes, huyo ni T GUN Toz ama Scorpion ambaye alikuwa chini ya management ya Chief Godlove. Chief Godlove amekuwa ni mtu ambaye kila anapoachana na msanii amekuwa akipokea hizo shutuma za kuwapokonya baadhi ya account, hata sijui anakuwa anazifanyia nini. Tuliona kwa Pipi Jojo pia. Yes, aliondoka na account za Pipi Jojo. Tumeona pia imejirudia kwa T GUN Toz ama Scorpion, naye amemwomba aweze kumrudishia. Kwa hivyo Chief Godlove, ujumbe atakao ameupata au sio bana? Shusha comment yako hapo kwenye hii video alafu tuambie nini maoni yako juu ya sakata hili, au sio? Lakini usisahau kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na TikTok kwa jina moja Hot Drop TV. Langu jina ni Anset the Great.